Wela inakuaje hapo kwa safi kabisa. By the way tunakwambia bana, kila siku tupo kuletea mastori kibao sana. Na leo tunakwambia, I guess mitandao yote inajua tarehe ni ngapi? Tarehe ni 19, ni siku ya International Presenter Kai Day. Yaani siku ingine kubwa sana ambayo tumeiona mitandaoni. By the way watu wanauliza ni siku gani ama ni siku ya kufanya nini, lakini na mwanangu hapa nataka tuambie by the way, hii siku bana ameitangaza sana bro. Inakuwaje bro? Simu nyingi.
Simu ni moja lakini wenye wanapiga simu ndo wengi.
By the way sasa unafanya hata unalala wewe kweli?
Nalala usiku.
Nimekuona jana uko na gavana, leo nimekuona huku, kesho nakuona huko kwingine, huko Narok, huko wapi bro? Ai, unalala saa ngapi mzee?
Siku ni Jumamosi tarehe 19, tuko na jambo. Njoni nyote.
Yaani tarehe ni 19.
Tarehe 19 mwezi wa 4, Kisoeni Primary School pale ground kitawaka.
Mbona umefanyia kwa ground si kwa church?
Kwa sababu tutaanza kanisani tupate baraka. Tarehe 19. Tarehe 19 tutaanza kanisani, halafu tuende pale uwanjani. Kwa nini nimefanya uwanjani? Kwa sababu mashabiki wangu ni wengi sana na sikutaka pia nifanye private.
Okay.
Nilikuwa naweza kuamua kwamba nifanye private, only invites, invites only.
Only invites.
Lakini nikasema kwamba mashabiki zangu ndo watu wa tarehe 19 bro. Tarehe 19 mashabiki zangu ndo wamefanya Kai kukua Kai leo hii. Na nikiwa na jambo langu kubwa kama lile, nafaa kuwaalika waje tufurahie pamoja, tusherehekee pamoja. Nikiwa mchoyo nitakuwa pia na mimi sina hata shukurani kwa mashabiki zangu.
Okay.
Ndio maana nikasema kwamba njoni kila mtu, njoni kila mtu, mpaka wapita njia watasimamisha magari pale waje kwa reception.
Kila mtu yeyote aje, kila mtu. Lakini nasikia kwamba barabara zinaweza fungwa pia hiyo siku.
Wafunge wasifunge, tutafunga barabara ibaki moja.
Nimeona mpaka gavana yuko ndani.
Gavana yoja
Gavana akina Fikirini, watu wengi wakubwa nini mpaka Nakuru.
sema PS nominee,
Oh, PS sorry. Oh, sorry. PS nominee Fikirini Jacob kwa heshima.
thank you. Yoja, wabunge waja, speaker wa county assembly yoja, MCA yoja.
Watu wakubwa mzee. Nakubali. Yuaje?
We nani ukose?
Mawime pia wapo pia.
Ni women rep wa county ni mmoja, Mbeyu.
Mbeyu anakuja pia.
Nani ambaye hata kuja Kilifi? Kila mtu yuaja. Kwa hivyo njoni, tarehe ni 1, tarehe ni 19 jamani. Kisoeni Primary School pale uwanjani Kisoeni.
Au sio? Kisoeni. International Presenter Kai Day.
Tarehe ni 1, 19.
19.
Tarehe 19. Siku ni hiyo, ni moja, njoni.
Ni moja. Ambia hawa pia wazungu. Date 19.
19th is a day, is a date. Kwa hivyo tumbili yule.
Baadaye tumbili kabisa ule.
Tumbili yule amfuata nini
Baadaye tumbili. Tumbili tamtafuta kabla hajaenda tumbili.
huyo? So karibuni sana. Ukiwa umetoka Malindi na uko na public means, unashuka Mavueni.
Okay.
Kutoka Mavueni mpaka kwenye reception ni mahali ambapo hata dakika 10 haziishi. Kama umetoka Mombasa pia, kabla ufike Kilifi, unashuka stage inaitwa Mavueni, unachukua pikipiki pale ama matatu ama gari ya private, dakika 10 haziishi utakuwa umefika
Mavueni. Location.
pale Kisoeni Primary.
Mwanzo location nadhani kwanza iko barabarani.
Iko kwa barabara, kwa hivyo huwezi potea.
Iko barabarani. Hauna excuse yani. Hauna excuse.
Huwezi potea. Ukishatoka tu pale Mavueni, ukipanda na hiyo lami, ni lami tupu mpaka mahali kuna reception. Lami tupu. Hakuna barabara ya matope, hakuna barabara ya mchanga, ni lami tupu, tarmac mpaka hapo uwanjani.
Lami tupu.
Kwa hivyo njoni.
Na wale ambao hawaelewi kama kina Chibodi tutawekea ile unga labda pia. Ile unga unawekanga na nini?
Hapana, hizo ni za shamba hizo.
Kama kina Chibodi ama nani?
Hizo ni za shamba. Hii ni ya VIP only, ambayo mpaka shabiki yangu ni VIP.
Wewe ni VIP. Oh nice, napenda sana everybody, shabiki nani yoyote ni VIP. Aidha ni mbunge ama ni nani, kila mtu ni VIP.
Kila mtu tutawapostia link, tutawapinia location. Kutakuwa na pin either kwa WhatsApp ama kwa Facebook, ndio mtu asipotee.
Okay. Okay. Okay, shukrani sana bana, hongera sana.
Yeah. Pia wewe uje, na kama huna fare uniambie, nitatuma gari uletwe.
Tutakuja.
Uje tarehe 19.
Una raha. Una raha. Afu kama mnaenda honeymoon ama mtasema pia baadaye ndo mtasema honeymoon mnaenda wapi?
Harusi bila honeymoon si harusi.
So mtatuambia hiyo siku mnaenda wapi ama leo mtatuambia?
Na by then nitawaambia, si leo. Kwenye tutaenda kama kwa honeymoon ni siri yetu, lakini pia kuna makampuni mengi sana ambayo yamepartner na sisi.
Nice.
Yapo mengi, Ekra, Kitenge World,
Nice. AMG.
AMG, asante sana. Gazeti la Mpasho, kwa mpigo, wako wengi sana.
Wazi.
Na kuna wenye ambao pia wale pale wanatupeleka honeymoon.
Na sisi pia tumepata.
Wewe ukioa utapelekwa honeymoon. Wewe kama unataka kuoa niambie. Hizi kampuni niambie.
Oh, nikitaka kuoa nikwambie pia. Au sio kama nataka kuoa pia nakwambia pia.
Nitakuwa best man wako.
Ah, wazi.
Na tutakulipisha.
Ushasema. Ushasema hapa kwa kamera.
Harusi yako lini?
Harusi yangu ni December. Utakuwa ushatoka honeymoon pia.
Huu mwaka. Basi. Sawa shemeji.
Shamaliza, nishapata best man.
Kwa hivyo tushamaliza.
Hebu sikia. Sasa bana, hongera sana.
Mimi ndo best man wako.
Best man wangu ni mwenye ambaye date 19 atakuwa anafanya harusi.
Tarehe 19.
Hata wenye lori wakuja pia.
Wanyorori.
Wenye wanaendesha malori.
Kila mtu, kila mtu. Kila mtu. Asante. Mungu akubariki.
Marasta, nimeona hujaambia marasta wakuje.
Rastamani
Nimeona rasta amepita, hujamwambia.
waje tarehe 19.
Waje. Kila mtu.
Sina maneno mengi.
Mpaka wezi.
Tarehe 19.
Date ni 19 by the way, tarehe ni 19 by the way, siku ambayo Presenter Kai atakuwa anafunga siku yake ama atakuwa anafunga harusi. Siku kubwa duniani, siku nzuri, siku nzuri yani. So wewe popote ulipo, wewe ni shabiki, wewe ni nani, bana fika alafu tujienjoy tuone inakuwaje. Of course tutakuwa tuko hapo kuhakikisha kwamba pia tutakuletea mastori, mapicha, mavideo na vyovyote. So harusi yangu itakuwa December na Kai atakuwa ndio best man wangu. Nilikuwa nimekosa best man by the way, ndio maana nilikuwa na changamoto za kutaka kufanya ndoa, lakini nishapata best man. Hiyo siku mimi ndo nitakuwa niko naye tayari Presenter Kai. Alafu nitakuwa na mwanangu hapa ndo atakuwa Minister of Transport. Hebu nionyeshe Minister of Transport. Angel Janis.
Yeah. Mambo vipi?
Atakuwa njoo hapa hivi. Yeye ndio atakuwa siku yangu ya harusi pia, yeye ndio atakuwa anahakikisha kwamba gari ambayo mimi naenda nayo, gari ambayo ni kubwa ama nini naenda nayo, atakuwa anaisort.
Kabisa.
Ama vipi, uko poa?
Niko fiti kabisa.
Wafurahi hiyo siku tarehe 19.
Ah, wacha nikwambie tarehe 19 tunakuja na ground shake pale kwa kina Kai
Au sio?
By the way,
mpaka kieleweke nani. Saundi imetoka USA, inaitwa ground shake.
Okay.
Tunafunga pale jitoni, lazima kuku ipige mswaki.
Au sio? Noma. Unajisikiaje hiyo siku mzee? Chibo Chibo Denga. Lazima utaimba hiyo siku, hujawaimbia wimbo.
Oe, sina mengi ya kuongea. Stage ni moja, tarehe ni moja. Tarehe ni 19, siku ni 19
tainua ama niinue?
Haina, tunaenda na rangi.
na pia stage ni 19. Tupatane Kitsoeni Chonyi tarehe 19, itakuwa Jumamosi.
5000 tuone kama tutakuwa tumefika.
Shampuzi usikose.
Wela wela.
Tena nani?
Of
Kisha kule.
Sema Shampuzi, eh?
course, mastori kibao. Chibo di Chibo Denga.
Najua nataka story nyingi lakini story ni moja tu.
Ina story lakini sisi inabidi tufungie mahali lakini.
Story ni moja paka kwa podcast uje ni hoji, lakini sasa tarehe 19.
Tarehe 19. Ile date 19.
Pika hadi na plot hizi za hapa sasa.
Sawa.
Kwa Kai leo.
Tupige nini alafu ndo tuset.
Na nikiwa na jambo langu kubwa kama lile, nafaa kuwaalika waje tufurahie pamoja, tusherehekee pamoja.
Nini?
Nikiwa mchoyo nitakuwa pia na mimi sina hata shukrani kwa mashabiki zangu.
Okay.
Ndio maana nikasema kwamba njoni kila mtu, njoni
Kila mtu yeyote aje, kila mtu.
kila mtu, mpaka wapita njia watasimamisha magari pale waje kwa reception.
Lakini nasikia kwamba barabara zinaweza fungwa pia hiyo siku.
Wafunge wasifunge, tutafunga barabara ibaki moja.
Nimeona mpaka gavana yuko ndani.
Gavana yoja
Gavana kina Fikirini, watu wengi wakubwa nini mpaka Nakuru.
sema PS nominee,
Oh, PS, sorry. Oh, sorry. PS nominee Fikirini Jacob kwa heshima.
thank you. Yuaja wabunge waja, spika wa county assembly yuaja, MCA yuaja.
Watu wakubwa mzee. Nakubali. Huyu aje.